Naomba tusimame kidogo.
And I'd ask you to stand up a little bit.
Tuombee nchi yetu ya Kenya.
Let's pray for our country, Kenya.
Tunapoteza watu barabarani kila saa.
We are losing people along the road every now and again.
Hata hujui ya nyumbani kwako ya usiku huu.
You don't know anything about your house or your home at this night.
Watu wanaouawa hovyo hovyo humu na mtu hana dhambi na mtu.
People are killed very rudely here and nobody is sinning against anyone.
Ni nani ataombea mambo haya? Sisi watu wa Bwana.
Who will pray for these things? Not if not us, the people of the Lord.
Maofisa wa serikali wana kazi nyingi, hawalali.
Government officers are so busy they don't sleep,
Kufukuzana na watu tena ni ndugu zetu.
chasing along the people who are our brethren.
Inaonekana kama hata silaha hakuna.
It looks like there are no weapons now.
Watu hawana hofu.
People don't have any fear.
Hawana hofu tena hizo silaha.
They're not even afraid of the weapon.
Hawana hofu kuua, hawana hofu kuuawa.
They're not afraid of being killed. They're not afraid to kill either.
Hata ndio wanazidi.
And then they're in fact continuing doing it.
Na wengine wanazaliwa wako tumboni.
And some are born still in their stomachs right now.
Unabeba tumbo la jambazi.
You have somebody in your stomach, but that is a bandit.
Unalea majambazi.
You're taking care of bandits.
Kwa sababu adui wa mtu ni wa nyumbani.
Because somebody's enemy is from his own home.
Na mimi naamini tukiomba mambo ya usalama wetu sisi wananchi kila mahala,
And I believe that if we pray about the safety to ask the citizens everywhere,
hata uweke mfuko wako utembee uje uone uko pale.
until you keep your back there, go around somewhere, come back and find it there.
Mtu ana mapeni yake, ana moyo uko juu juu mpaka aone amefika nyumbani.
What has got his money? He remains worried until he finds he gets home.
Watoto wadogo wanashikwa maporini kufanywa wake.
Small children are taken in the bush and being taken over there and kidnapped.
Mtu hata hajafikia mambo hayo.
One was not reached to that point of being raped.
Mtu anajitokeza na bangi yake, anaharibu mwana wa mtu, watoto wasio na hatia, wamama wasio na hatia.
One comes up with his opium, destroying somebody's daughter. Guiltless children, guiltless ladies.
Tukiomba na kwa imani, Mungu atakomesha jambo hili katika Kenya nzima.
Once we pray by faith, God will cause this thing to cease throughout the whole Kenya.
Watu hawa ndio walimnyang'anya Ibrahimu mke.
These are the people who took away the wife of Abraham.
Mtu wa Mungu anapita na mkewe,
Man of God is passing by with his wife.
wakamshika,
They held her.
wakapigwa na Mungu, wakawandila famili nzima.
They were beaten by God. They became important, the whole family.
Na Mungu aliyefanya ndila wale,
And God who made those ones important,
hawa atawafanya vile Mungu ajuavyo yeye mwenyewe.
God will do something to these people. The thing God knows.
Hapana cheza na Mungu.
Don't joke with God.
Yaani damu ya mtu imwagike tu, wa.
That somebody's blood is just shed like that.
Kula damu za watu tu, wa.
Just shedding people's blood like that.
Unaingia nyumba ya mtu na gonga marungu na chukua pesa.
You go into somebody's house, you hit him with clubs and take the money away.
Kweli kuna ukosefu wa kazi, lakini usiwe wa kunyongana jamani.
Okay, there's a deficiency of jobs. I should not be to strangle each other, dear.
Maana kitu cha kunyonga mtu hicho kitakufaa nini?
But that thing you have strangled somebody for, what benefit will it be to you?
Kila mmoja apewe kutafuta amani na mwenzake.
Everyone should be given to look for peace with another person.
Tupendane.
We should love each other.
Pendo halitendi jirani mabaya.
Love does not want a neighbor to do bad things or to have bad things.
Hiyo ni amri ya Mungu ile.
That's God's commandment.
Pendo hutendi jirani yako mabaya.
Love, you don't do anything wrong to your neighbor.
Humtoi jirani yako roho.
You don't take away the soul of your neighbor.
Mtu mwenye upendo.
One with love.
Shetani ndiye muuaji.
The devil is the killer.
Akiingia mtu anasikia kuua tu.
When he goes into somebody, it just feels like killing.
Yule roho, mwenye roho ya kuua hata hivyo hana furaha na sisi hapa.
One with a killing spirit is not happy with us right here.
Anaona sisi ni matajiri, ataka tunyonge apate pesa.
He thinks that we are so rich, he wants to strangle us so they may get money.
Tuombe, muhesabu mtu ni bora kuliko radio yake, kuliko noti yake, kuliko milioni yake.
Let's pray. Account a human being better than his radio, than his currency note, than his million.
Binadamu ndiye bora.
The human being is better.
Na barabara vile zilivyo.
And the way the roads are.
Njia zetu jamani si kama zile za ng'ambo.
Our roads are not like those ones abroad.
Za gari hii inatembea mpaka ifike Nairobi huko.
This car goes up to Nairobi along the road.
Barabara. Kabarabara ni yako kadogo.
The road is so narrow.
Kadogo kenyewe.
It's so narrow indeed.
Lakini spidi ni hizo.
But these things are a bit too fast. Singing,
Wote wameisha barabarani.
they all got finished and perished along the road.
Si porini, barabarani.
Not in the bush, but along the road.
Na hata saa hii unaweza kusikia wengine wameisha tena.
And even at this time, you can hear that some have also perished.
Na mbio hizi sijui watu wanaenda Ulaya ya wapi.
Now, I don't know where they are heading to all this fast.
Ni spidi kutoka kwa mashetani, si Mungu.
This speed from the devils, not from God.
Tukiomba Mungu mambo ya barabarani, mambo ya usalama, Mungu ajuaye Kenya hii atujalie, tuombe sote juu ya usalama barabarani,
If we pray to God about the road, about safety, and God who knows this Kenya to enable us. Let all of us pray about safety along the road,
juu ya mauaji pale na pale.
about the killings there are here and there,
Hawa maofisa ngaa wapewe kutulia, wawe na amani nao.
so that the officers can be given rest and have peace also.
Kenya nzima, usiku na mchana, nchi ipewe utulivu, binadamu wapewe hofu kutokayo kwa Mungu iingie ndani yao.
Throughout the whole Kenya, day and night. The country to be given tranquility. The human beings to be given fear from God to enter in them.
Tuishi bila kuuana, tufe tu, maana Mungu amesema tufe.
Then we live without killing each other so that we die as the commandment of God.
Na tukiomba Mungu atafanya hivyo.
And if we pray, God will do exactly that.
Tuombe sote.
Let's all of us pray.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord.
Nakusihi Baba wa mbinguni, angalia vilio barabarani, Bwana, uponye. Angalia Bwana ajali zilizoko barabarani.